Habari wapendwa, leo ni siku nyingine. Somo la leo ni somo linalohusu zaidi namna gani ya kuweza kutengeneza wallet kupitia Tonic Pocket Wallet ili kwa ajili ya kwenda kuunganisha mfumo wako wa BitNest au mfumo ambao wewe utapokuwa umeelekezwa ukiuelewa ili uweze kujiunga nao. Cha kwanza unatakiwa na Tonic Pocket Wallet ambao mimi ninayo hii hapa, na wewe utaenda Play Store uende ukadownload. Kwa hiyo hapa mimi nitaenda nishe download, na wewe uende udownload, kisha utaifungua pap, itakuwa na muonekano huu hapa. Kwa mara ya kwanza kabisa ukiwa umefungua umeshatengeneza wallet yako, itakuwa ina muonekano huu. Ila mimi hapa nakwenda kuelekeza kwa mtu ambaye hana kabisa nini, hana kabisa wallet. Kwa hiyo wewe utaikuta kwa mara ya kwanza kabisa, wewe utaikuta iko na muonekano huu hapa. Utaikuta ina muonekano huu. Muonekano huu hapa wote. Kwa hiyo usidili na kitu chochote hapa. Dili na hapa tu. Utabonyeza hapa BNB chain. Ukibonyeza hapa itakuletea hivi. Kuna create na import. Sasa hii sisi tunadili na hii create, si hatudili na hii ya chini. Utabonyeza create, kisha utakuja tena ubonyeze hapa create. Kisha bonyeza hapa itakuletea muonekano huu. Kwa mtu hajaelewa jamani, narudi back tena. Utabonyeza hapa, kisha utakuja ubonyeze tena hapa, kisha utakuja ubonyeze hapa. Ukishamaliza hapo, hapa kuna mambo matano. Kuna hii ya kwanza, wanakuambia set wallet name, unabonyeza hapa. Kwa hiyo wewe utafuta hii BSC ukihitaji kuipa jina, kisha utaweka password, utahakiki password yako, then utakuja ubonyeze hiki kitufe hapa, kisha utakuwa umecreate. Utakubali hapo kucreate, utakuwa umemaliza process zote. Tunaanza na hatua ya kwanza. Mimi nahitaji niipe jina, nitaipa jina project, naipa hivyo hivyo, kisha nitaandika password. Password tena nitaandika hivyo hivyo project, project, project mbele, kisha nitaweka end. Ukiwa umeweka password strong, watakuonyesha huku juu password ni strong. Hapo utahakiki project mbele end, kisha nitabonyeza hapo kwenye red hapa, nitamalizia na hapa. Nitabonyeza hapa chini pameandikwa understood, kisha bonyeza zote hizi. Utakuja ubonyeze hapa generate. Kwako utaona giza huko kwa sababu hapa hii ni maneno 12 na hii ndio wallet yako. Kwa hapo pameandikwa hapo, pameandikwa hapa ni papazungushia, wewe utapaona na wewe. Hapo nimezungushia. Kwa hiyo utabonyeza hapo katikati hapo. Na wewe kwako utaona hivyo hivyo. Baada ya hapo utabonyeza hapo, maneno yako 12 utayaona. Kwa hiyo wewe cha kufanya zaidi ni kwenda kuyakopi. Utayakopi hayo maneno yako 12 ili kwa ajili ya kuhifadhi.
Ya kuhifadhi wallet yako. Baada hapo ya kuyakopi, utabonyeza hapa chini pameandikwa complete backup, kisha utabonyeza hivi. Sasa hapo utakutaka uyapange. Neno la kwanza lilikuwa ni lipi? Kwangu mimi ulikuwa ni huku fati. Kwa hiyo wewe utaenda unabonyeza bonyeza hivyo. Neno la pili lilikuwa ni lipi? Kwa hiyo wewe ukikosea tu wanakukatalia. Ukikosea tu wanakukatalia. Haya, mbona naenda nakosea jamani? Umeona? Ukikosea tu wanakukatalia. Sijakopi vizuri, nilikuwa kama nimekalili tu. Ilikuwa ni coin jamani. Ilikuwa coin afu ilifuata that. Namba 7 ilikuwa ndio sell. Namba 8 ilikuwa ni hii. Namba 9 ilikuwa ni hii. Namba 10 ilikuwa ni hii. Namba 11, sorry, namba 10 ilikuwa ni, nimeenda kubonyeza namba sio yenyewe, ilikuwa ni hii hapa. Namba 11 ndio ilikuwa ni hii. Namba 12 kwa box. Kwa hiyo hapa utabonyeza hii hapa chini hapa confirm, uta confirm pap. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza jamani. Hapa tumemaliza kutengeneza wallet yetu. Kwa hiyo hapa tumemaliza kutengeneza wallet. Kwa hiyo sasa hatua ya pili ni kwenda kuunganisha nini? Kuunganisha mfumo. Sasa hiyo itakuwa ni somo la pili. Kwa hiyo itakuwa ni episode ya pili sasa kwenda kuingiza mfumo kupitia hii wallet yetu.